Naam, tukisalia kwa masuala ya elimu ni kwamba zaidi ya wanafunzi 3,000 katika kaunti ya Bungoma walifika katika afisi za usajili wa ufadhili wa masomo ukipenda Elimu Scholarship. Jumla ya wanafunzi 399 pekee wakifaulu kuchaguliwa na kusajiliwa ili kupokea ufadhili huo. Mkurugenzi wa elimu katika kaunti ya Bungoma, Pius Ngoma, amedokeza kuwa ni haki ya kila mwanafunzi kupata elimu licha ya hali ngumu ya maisha, akidai kuwa kwa wale watakaokosa ama waliokosa nafasi hiyo basi wasipoteze tumaini, kwani kuna njia mbadala ya ufadhili kupitia basari za CDF na ufadhili wa masomo ya ofisi ya gavana.
And those that fail to get the scholarship, like the one we have today, we are around 400. We appeal for other stakeholders to come up and help them. And we don't want to have cases of students staying at home because of lack of school fee. And we are appealing with other stakeholders to come up to help our students go to school, considering that this is the last class of the rate 4-4. And we are appealing once more. There are those who sat for the exams, and some might not have performed so well. There's always a second chance, and there are other TVET courses that they can attend to.
Na ni jukumu la mzazi kujitahidi. I know maisha ni ngumu, lakini lazima ajitahidi watoto waende shule.